Big Sunday Live.
Hapa ndio umeona sahihi au?
Yeah, hapo sahihi.
Na wewe umeona sahihi au?
Basi njoo kae hapa.
Kwa nini basi?
Njoo kaa hapa.
Kwa nini basi?
No, kaa hapa afu mimi nikae hapa.
Hapa ndo sahihi au?
Kwa sababu blue afu nyekundu.
Hapa ndo sahihi. Umeona sahihi hapa. Umeona sahihi.
Chidi niache basi at least leo.
Nikuacha na sijakushika. Wewe vipi?
Yeah.
Hapo ndo sahihi.
Unajishikisha. Huyu vipi bwana?
Oh yeah.
Mambo vipi lakini mambo vipi?
Poa ni aje?
Kizazi sana.
Wow, umependeza sana.
Uko poa? Asante sana.
Mashaallah.
Mashallah.
Mashallah. Sasa ulikuwa unasema unakuwa tofauti. Unakuwa tofauti.
Yes sir.
Mhm.
Unajua mziki ni kitu ambacho ndio kitu namba moja. Ukitoka engineer akitoka kufanya kazi yake anasikiliza mziki, jambazi akitoka kupiga mchongoo anasikiliza mziki.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah, yeah.
Rais mama yetu Mama Samia akitaka kutulia relax anasikiliza mziki. Kwa hivyo inatakiwa ukifanya mziki usiangalie kama unamuona pale Papa Misifa, unamuona pale sijui nani, unamuona pale nani, ile inakufanya unaondoka kwenye mood yako, unaondoka kwenye kazi, unaona sasa mshana yule pale, mshana nilimwambia nitakaa pose ile nipige picha lipendeze, umeona?
Yeah.
Sasa unaondoka kwenye kuperform, unakuwa kwenye kukaa upige picha pale ile pose ambayo ulimwambia. Unaangalia watu wengine, unaona rafiki fulani, mshikaji fulani, tajiri fulani yule pale, nilisema nikimtaja atanipa hela. Kwa ina maana kumtaja yule sasa haupo tena kwenye mziki. Una concentrate umtaje yule.
Makofi kwake.
You already know. Chidi, mimi nataka nielewe hii post yako ya Septemba 29 ilitokana na nini?
Kwa hiyo yeah. Yeah.
Actually ulikuwa umeweka art ya picha yako kali sana, alafu hii caption ndio inakuja kunipa swali.
Yeah.
Ukawa umesema unayoyawaza leo nimeyafanya sana jana.
Yeah.
Ukitaka sifa basi fanya sifa sana.
Sifa sana. Yeah.
Yeah, ilitokana na nini?
Unaweza ukafikiri kwamba kuna kitu unanionyesha kwa sasa hivi, lakini inawezekana labda mimi sikukuona tu kipindi kile, ningekuonesha pia.
Oh yeah.
Yeah, kwa hivyo kwa hiyo yani tufanye kazi, tusioneshane, tusiambiane, tusikumbushane, tufanye tu kazi, tufanye kazi, tufanye kazi.
Vitu gani hivyo ambavyo ukiviona labda caption kama hii inakuja?
Oh yeah.
Ni kwenye game?
Yeah, kwenye game of course, kwa sababu nikiongea kwenye mitandao ya jamii mara nyingi na kwa asilimia kubwa niko kwenye game, haiwezi kuwa niko kwenye family na ile ni mitandao ya jamii.
Oh yeah.
Ni mitandao ambayo inamjua Chidi Benz.
Oh yeah. Chidi Benz.
Kwa hiyo
All right. Chidi ameongea very valid points.
Aha, anaendelea kwenye game.
Anaendelea, eh?
Aha.
yeah, kwa hivyo naangalia tu saa zingine kutambiana inaruhusiwa, lakini yeye anatamba kwa kutambia anavyotamba. Wewe tamba kwa kumuonesha kwamba hamna chochote unachonionyesha.
Wewe ushafanya sana jana.
Yeah, kwa hiyo yani mimi natamba kwamba una chochote cha kunionyesha.
Una chochote. Na ukitaka sifa?
Chochote. Basi fanya sifa sana.
I like that.
Okay.
Hiyo caption kali sana.
Oh yeah.
Chidi fanya sifa sana.
Ukitaka sifa? Okay.
Umeongea kuhusiana kwamba tufanye kazi sana katika hiyo point yako umeongea. Tunafahamu kwamba hapa nyuma kidogo Chidi ulipita katika matatizo, lakini sasa hivi tunaona inshallah Mwenyezi Mungu ameweza kuweka nuru kidogo.
Walai.
Tunaona katika endorsement, tunaona katika baadhi ya vitu na hata muonekano wa Chidi Benz pia umebadilika.
Walai. Walai. Walai.
Chidi anang'aa, Chidi anapendeza.
Walai. Walai.
Umeelewa?
Walai.
Nini kilipelekea mpaka watu wakaamua kuweka imani juu yako?
Walai. Hakuna mtu aliyeweka imani, ni mimi tu mwenyewe niliamka tu kama ninavyoamkaga siku zote na nikafanya kama ninavyofanyaga siku zote, lakini ikaonekana nimefanya sana.
Yeah.
Okay.
Watu wakakuamini sana.
Yeah. Yeah, watu wakaniamini sana.
Sasa
Alafu unapunguza tu kuzungumza sana. Kuna kipindi mimi mwenyewe kiukweli najiona nilikuwa naongea sana. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi nilikuwa natumia muda mwingi kuongea sana, which ilikuwa ni hasara kwangu.
Mhm.
Kwa hivyo nikaona hivi kuongea mbona kama watu hawanisikilizi. Nikaona ngoja nifanye kazi. Naona watu wanaangalia, wananisikiliza. Kwa hiyo nimeona ngoja niendelee na kazi.
okay.
Big Sunday Live.